Unastahili kuabudiwa.
Unastahili Bwana.
Unastahili
Yesu,
unastahili kuabudiwa.
Unastahili Bwana.
Unastahili.
Baba, unastahili wewe.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili Bwana.
Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa.
Bwana.
Unastahili.
Kwa maombi. Kwa hivyo kila mmoja utapata kusimama mahali ulipo.
Tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu nakupa sifa na kuinua na kutukuza, ni kwa maana wewe ni Mungu.
Yesu Kristo,
Asante Mtakatifu, jioni njema, umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio, msaada usiopungua Bwana.
Bwana wa majeshi,
Mahali hapa tuko kwa ajili yako, e Mtakatifu wa Israeli.
Mfalme wa amani,
Bila wewe hatuwezi, Mtakatifu wa majeshi.
Yesu wa Nazareti,
Kwa sababu nakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Bwana.
Baba mwenye neema,
Karibu mwenye mamlaka na ufalme Bwana.
karibu Yesu Kristo,
Karibu Simba wa Yuda katika mkutano huu wa hadhara Bwana.
Bwana mwenye neema,
Yes, Simba wa Yuda ni nani kama wewe mtakatifu uishie?
oh Yesu Kristo,
Tunahitaji uwezo na mamlaka yako Baba, ya kwamba kwa kila jambo ukajitukuza, ni kwa maana ni Bwana.
Mfalme wa amani, oh Yesu Kristo,
Fungua neema yako Mtakatifu wa Israeli, fungua injili mahali hapa Mtakatifu wa Israeli.
fungua Yesu wa Nazareti, fungua Yesu mwana wa Mungu,
Mji wote ukafunguliwa ni kwa maana ni Bwana.
kwa neema yako Yesu, Baba wa majeshi,
Mji wote ukakombolewa ni kwa maana ni Bwana. Yesu wa neema, Mtakatifu wa Israeli, neno lako unasema kwa mwaka mara tatu tuje mbele zako Baba, kwa ajili ya hii meza ya utakaso mtakatifu wa amani.
oh Yesu Kristo, Bwana mwenye neema, Yesu Kristo,
Na ni awamu ya pili mtakatifu wa Israeli, tunaomba mkono wako Yesu, tunaomba neema yako mfalme wa majeshi, tunaomba neema yako mtakatifu wa Israeli.
Bwana wa majeshi, Yesu, achilia mkono wako, achilia neema yako Yesu, achilia neema ya mbinguni,
Roho wa Bwana shuka sasa Bwana, Roho wa Bwana shuka sasa Baba, shuka mtakatifu wa majeshi, achilia injili yako sasa Baba, achilia neema yako mfalme, achilia ukuu wako, ni kwa maana ni Baba.
shuka mwenye enzi na mamlaka, shuka Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, achilia Yesu Kristo, achilia Roho wa Baba mwenyewe, achilia Yesu wa Nazareti.
Ni nani kama wewe Simba wa Yuda?
Oh Yesu wa Nazareti, zunguka Roho wa Baba Jehova, Bwana mwenye utukufu, Yesu Kristo, Baba mwenye neema, kwa jina la Yesu, ondoa kwa damu ya Yesu,
Zunguka Bwana, wewe ni Baba wa neema, utendaye mambo makubwa kabisa. Zunguka anga lako Baba, zunguka nchi yako Yesu, peleleza wajumbe wa mbinguni, vizuizi vyote ni kuondoa, kazi ya ibilisi na madai yake ni kukemea.
kemea kwa jina la Yesu Kristo, Baba wa neema, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, ondoa, weka baharini kuzimu, kemea kwa jina la Yesu.
Wewe ni Baba wa neema, tunakuja kinyume na ngome za wakanga, ngome za wachawi washirikina, ngome za mizimu. Katika jina la Yesu ni kuondoa, kwa jina la Yesu ni kukemea. Baba wa neema, wewe ni Baba, achilia kibali chako katika nyimbo Bwana, katika tenzi Yesu wa Nazareti.
Yesu Bwana mwenye neema, oh Yesu, Baba wa majeshi, Yesu Kristo aliye hai, Baba, kwa jina lako Mfalme wa amani, wewe utendaye makubwa, Yesu Kristo Bwana Yesu wa Nazareti, fungua mbingu Baba, fungua Yesu Kristo, fungua Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Baba, tukaone neema yako, tukaone ukuu wako Rabi. Yesu wa neema, wewe ndiyo mfalme. Popote ulipoenda ulitenda mema. Tunaomba tuone mema yako, tunaomba tuone ukuu wako. Fungua Yesu wa Nazareti, fungua Yesu mwana wa Mungu, fungua mbingu na haki yake, fungua neno lako Rabi. Tunapopita wewe ni Bwana, walio wagonjwa wapone, waliofungwa wafunguliwe, walio mateka waachiliwe huru. Vyote vizuizi ni kukemea, vyote mikusanyiko ya mapepo ni kukemea.
kwa jina la Yesu aliye hai, kemea kwa damu ya Yesu, Bwana atendaye makubwa.
Wewe ni Roho wa Bwana Mtakatifu wa Israeli, mji wote ni wako Baba.
Oh Yesu, Mfalme Jehova Yesu, Baba Yesu,
Simba wa Yuda Baba, iliyokupendeza Baba mahali hapa Yesu, mwana wa Mungu tukakuone.
Yesu Kristo, asante Ebeneza Baba.
Asante Mtakatifu, napofungua chini mbingu ifunuliwe Bwana kwa ajili ya utukufu wako.
Oh Yesu, Baba mwenye neema, Yesu Mfalme wa amani, Jehova
Kila mmoja Bwana Yesu wa Nazareti aliye mahali hapa Baba, na mahali popote sauti inapofika, kilomita zote twara Baba Yesu, ufanye operation, ufanye operation Baba, ufanye operation Bwana, watu wako waachiliwe huru, watu wako wajue kwamba wewe ni Mungu katika neema hii ya utakaso, maana wewe ni Baba wa neema, umekuja ili watu wako wafunguliwe Baba, tukakuone kabisa Bwana, wewe ni Mungu mkuu.
Bwana wa majeshi, Yesu, fanya operation Yesu, fanya Yesu Kristo, fanya Roho wa Baba Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Yesu Kristo. Oh Yesu, Baba mwenye neema, oh Yesu, tukuone, tukushuhudie Jehova, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu aliye hai,
Vizuizi hivyo havina mamlaka, hiyo wingu la giza halina uwezo. Kwa jina la Yesu ni kuondoa, kwa jina la Yesu ni kukemea.
mea kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana, wewe ni Mungu, wacha mapenzi yako yatimie.
Asante Bwana.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Oh Yesu, amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hapo simama, simama hapo, usiende mbali. Karibu, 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 simama tu hapo, usiondoke. Mtu wa Mungu anapokuja, piga makofi mazuri sana, shangilia yeye, shangilia yeye, shangilia yeye. Haleluya, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipungie tu mkono. Alafu ambie jirani yako kwamba leo ndo ile siku. Ambia jirani yako leo ndo ile siku.
Safari yani imekuwa ngumu sana, naomba Yesu wangu nishike mkono, nisizame, mawimbi ni mengi, nishike mkono, mkono, nisizame, mawimbi ni mengi, ni wahuduma wangu, nishike mkono, nisizame, mawimbi ni mengi, ni katika safari, nishike mkono, nisizame, mawimbi ni mengi, nishike mkono, ewe Bwana, mawimbi ni mengi, niokoe, nishike mkono, nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe, nishike mkono, nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe, nishike mkono, nisizame, mawimbi ni mengi, Yawe niokoe, ewe Bwana, nisizame, mawimbi ni mengi Bwana, katika huduma wangu, nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe katika ujana, nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe, roho yangu inazama, nisizame, mawimbi, mawimbi, niokoe, ujana utazama, bila wewe siwezi, mawimbi mengi, niokoe, nishike mkono, nisizame, mawimbi mengi, niokoe.
Asifiwe. Karibu neno.
Kitabu chetu ni Yohana Mtakatifu mlango ni wa 5. Bwana apewe sifa. Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka 8. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipooza, wakingoja maji yachemke.
Tuamini napoenda kuomba. Baba mfalme wa amani, nakuja mbele zako nikisema ni asante.
Asante.
Asante Mtakatifu, asante Ebeneza kwa ajili ya wakati huu. Angalia mpanzi amesimama, mwana Mungu mwenyewe, simama ndani yake Ebeneza. Mwana wa Mungu, achilia uzito ndani yake, ng'oa, achilia neno ndani yake Ebeneza. Injili ya kufungua aliye wako, kubariki aliye wako Ebeneza. Vizingiti, vizuizi, miinuko yote mwana Mungu ondoa. Asante mwana Mungu kwa jina la Yesu.
Wape makofi wanapoteremka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inanieleza kwamba kuna wakati katika mji wa Yerusalemu, kuna wakati ambapo Yesu alikuwa anafanya huduma ndani ya mji ule. Katika hiyo nafasi ya kufanya huduma, Biblia inanieleza kwamba baada ya sikukuu katika mji ule, aliondoka mahali pale na akaanza kutembea ndani ya mji ule. Bwana Yesu asifiwe. Alipotembea ndani ya mji ule, akafika mahali ambapo palikuwa panaitwa Bethesda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananieleza mahali pale ilikuwa ni malango. Mahali pale ilikuwa ni malango ambapo kulikuwa na birika. Birika iliyokuwa mahali pale ilikuwa ni birika ambayo ilikuwa na matao matano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia mahali pale, maandiko yananieleza kwamba mahali pale kulikuwa na kisima, mahali pale kulikuwa na hiyo birika, mahali pale wagonjwa wote, magonjwa ya kila namna walikuwa wanalazwa mahali pale kwa sababu ya kungoja uponyaji. Walikuwa wanaleta wote katika mji wa Yerusalemu, wanalazwa mahali pale, maana waliamini mahali pale kuna uzima, maana waliamini mahali pale kuna ukombozi, maana waliamini mahali pale kuna kufunguliwa, maana waliamini ni mahali pale ambapo kuna uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inanieleza alipoingia mahali pale akaona kuna wale ambao walikuwa vipofu, kuna wale ambao walikuwa viwete, kuna wale ambao walikuwa hawajiwezi, wamengoja mahali pale. Na maandiko yananieleza kwamba katika birika ile kuna wakati ambapo malaika huachiliwa toka mbinguni, anaposhuka wa kwanza kuingia mahali pale kwenye birika lile anapata uponyaji, wa kwanza kuingia ndani anapata kufufuliwa, wa kwanza kuingia ndani anapata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inanieleza alipoingia mahali pale akawaona hao watu ambao wameketi chini, akawaona hao watu ambao hawajiwezi. Vipofu walikuwa mahali pale, viwete walikuwa mahali pale, viziwi walikuwa mahali pale, wakingoja muujiza wao, wakingoja wakati wao, wakingoja malaika ashuke. Lakini la kushangaza ni moja. Ambia jirani yako, la kushangaza ni moja. Biblia inanieleza hakuangalia wale vipofu, hakuangalia wale viwete, hakuangalia wale ambao walikuwa wameungua katika mioyo. Aliangalia mahali pale na kuona kuna mzee ambaye alikuwa amelazwa mahali pale miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Ikamgusa moyo wake, akaangalia akaona hawa vipofu hiyo ni sosa, hawa viwete hiyo ni sosa, maana hawa vipofu ndio wameingia leo hii, hawa vipofu ndio wamekuja jana, hawa viwete ndio wameingia leo hii, lakini kuna huyu mzee ambaye amekaa mahali hapa miaka 38 akingoja malaika aje kwa sababu ya uponyaji wake, akingoja ushindi uje kwa sababu ya baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Mada ya ujumbe ni vizuizi. Ambie jirani yako, mada ya ujumbe ni vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoangalia ule mzee, akasonga karibu na ule mzee. Alipofika karibu na ule mzee, yule mzee akaangalia juu, akashangaa, huyu ni nani leo hii amesonga karibu na mimi? Maana alikuwa amezoea hakuna mtu anasonga karibu na yeye. Yeye ndiye alikuwa amezoea angoja malaika ashuke, na anaposhuka sheria ilikuwa imewekwa, yeyote kutangulia anayeingia mahali kwenye birika anapata uponyaji, yeyote anatangulia kuingia kwenye ile birika anapata kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mzee wa miaka 38 akiwa kwenye hiyo malazi, alsa ilikuwa imemfunga, kansa ilikuwa imemfunga, ameshindwa afanye nini? Ukimwi umemfunga mahali pale, ameshindwa afanye nini? Magonjwa yote, diabetes imemfunga mahali pale. Sio kwamba hakuwa anaona malaika akishuka, sio kwamba hakuwa anaona huyo mjumbe akishuka. Biblia inanieleza wakati ambapo Yesu alifika karibu na yeye, akamhurumia na akamuuliza, mzee, unataka uzima tena? Mzee akaangalia juu, anauliza, huyu ni nani ambaye ananiomba uzima?
Ananiuliza huyu ni nani ambaye leo anakuja kuniuliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mzee akaona hapa jibu sahihi ni kusema ndio. Bwana Yesu asifiwe. Umeishi maisha ya kufungwa. Umeishi maisha ya kusonga mbele. Umeishi maisha ya kufinyika. Umeishi maisha ambapo unapojaribu kufanya chochote kile, kizuizi kinasimama mbele. Wewe leo jioni hii, huu ndio ujumbe wako. Jioni hii, hili ndio neno lako. Jioni hii, wewe ndio Bwana anataka. Jioni hii, wewe ndio Baba anatafuta. Jioni hii, wewe ndio Mungu anatembelea. Bwana Yesu asifiwe. Mzee huyu alifungwa miaka 38. Na sio kwamba alikuwa amefungiwa mbali. Hapana. Alikuwa amefungiwa karibu na uzima. Alikuwa amefungiwa kwenye chemichemi ya uponyaji. Alikuwa amefungiwa mahali pale ambapo ilikuwa akisongesha tu mguu uzima unapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndoa, umejaribu kila jambo kutafuta amani, lakini imeshindikana. Kwa hiyo biashara umejaribu ipanuliwe, lakini imeshindikana. Kila unapotafuta kupanua, unaona leo hii ndio mwaka yangu, mwaka wangu umetimia, umepata hiyo pesa ya kupanua, lakini unasikia tu simu kwamba mtoto kwa shule amelazwa hospitali, na unapigiwa simu na mwalimu anakuambia inabidi uende uangalie mtoto kwenye hospitali. Unapiga hesabu, unauliza nitafanya namna gani? Unachukua ile pesa ambayo ulikuwa umepanga kupanua, unatumia kama transport kufika mahali mtoto alipo. Hiyo ndio kizuizi ninaongelea. Hiyo ndio kizuizi ninaongelea. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee akawa mahali pale kwa miaka 38. Unalilia watoto wako kwa miaka na mikaka. Vile wewe leo unalilia mzee wako kwa miaka na mikaka. Vile wewe leo unalilia kijana wako kwa miaka na mikaka. Unatamani msaada uingie kwa ajili ya hiyo ndoa. Unatamani ushindi uingie kwa watoto wako. Unatamani baraka ziingie ndani ya ugonjwa, lakini imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inanieleza huyu mzee hakuchoka na tumaini. Huyu mzee tumaini lake halikukufa. Yesu akamuuliza, unataka uzima tena? Leo Baba anakuuliza, unataka hiyo ndoa ibarikiwe tena? Unataka hiyo ndoa isimame tena? Unataka hao watoto wafunguliwe tena? Unataka hiyo magonjwa ambayo imekufunga kila siku wewe ndio unaadmit, kila siku wewe ndio unalipa bili za hospitali. Leo Baba anakuuliza, unataka uzima tena? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mzee aliulizwa, hakusita na akajibu, akaambia Yesu, kila maji yanapotibuliwa, ninapojaribu kusongea karibu, mtu anatangulia anaingia ndani, anatangulia mbele yangu, anatangulia kuingia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maisha mama umekuwa unaishi. Kila ukijaribu kutaka kusonga mbele, kuna vizuizi vinasimama mbele, kuna vizingiti vinasimama mbele, unashindwa ufanye nini. Vile huyu mzee kwa miaka 38 alishindwa afanye nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Sio kwamba wewe ndio maisha yako iliandikwa kwamba ubaki kwa plot, uzikwe kwa plot, utolewe kwa plot, maisha yako yote ibaki kwa plot. Hapana. Ambia jirani yako hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba wewe Mwenye aliandikia kwamba watoto wako hawezi songa mbele. Wakati wengine wanaitwa madaktari, wengine wanaitwa lawyers, wengine wanaitwa walimu, wako unaita ni majambazi, wako unaita ni magaidi, wako unaita kwamba hawana mbele wala nyuma. Hapana, ambia jirani yako hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba wewe ndio iliandikwa kwamba hawezi ishi kwa boma lako. Yule mzee alikaa mahali pale miaka 38 akingojea ushuhuda wa mbingu, akingojea msaada wa mbingu, akingojea ufalme ufike ili naye apate uponyaji. Lakini leo nimekuja kukuambia haijalishi umengoja muda gani. Leo nimekuja kukuambia haijalishi umengoja muda gani. Miaka 38 yule jamaa ndio ilikuwa siku moja kwa Bwana. Haijalishi umengoja miaka mingapi, kwake anahesabu ni siku moja. Wewe kila ambacho unastahili kufanya ni kutumainia Bwana. Ambia jirani yako tumaini ya Bwana. Ambia jirani tumaini ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia Yesu akamtazama, maana hakujua ni nani ambaye alikuwa anaongea naye. Kama vile leo unaniangalia, hauelewi nimebeba nani, hauelewi nimebeba nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nimetaka kukuambia kwamba nimekuja na Yesu. Nimekuja na Yesu wa Nazareti. Nimekuja na Yesu wa Nazareti. Nimekuja na Yesu wa Nazareti. Kwa Yesu wa Nazareti kuna msaada. Kwa Yesu wa Nazareti kuna kufunguliwa. Kwa Yesu wa Nazareti kuna ukombozi. Kwa Yesu wa Nazareti kuna kuokolewa. Pigia Yesu makofi. Hiyo shida ambayo unaiona ya miaka na mikaka, hayo magonjwa ambayo unaiona ya miaka na mikaka, njoo kwa Yesu. Yesu anaponya. Njoo kwa Yesu, Yesu anainua. Njoo kwa Yesu, Yesu anabariki. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ulipoumbwa na Mungu ukapewa ndoa, iliandikwa kwamba wewe pesa yako yote itakuwa ni hospitali. Maisha ya mwanadamu na mpango wa Mungu ni kwamba mwanadamu aishi maisha ya furaha, aishi maisha ya kufunguliwa, aishi maisha ya baraka, aishi aona uwepo wa Bwana. Lakini wakati mwingi tunapoanza safari, mimi na wewe tunakuwa kama huyu mzee wa miaka 38, maana ukoo ulimtenga, mandugu akamtenga, madada akamtenga, baba na mama akamtenga, akabaki peke yake kwenye lile godoro. Haijalishi wamekupatia majina namna gani, haijalishi wamekutenga na ukoo, haijalishi mandugu zako wamekukimbia kwa sababu ya hali ya maisha ambayo unaishi. Leo nimekuja na yule anayerekebisha. Leo nimekuja na yule anayerekebisha. Leo nimekuja na yule ambaye anabadilisha. Na huyo ni Yesu. Na huyo ni Yesu. Na huyo ni Yesu. Na huyo ni Yesu. Huyo mzee alipoangalia akagundua ni Yesu, alifungua milango. Wewe mama, leo ninakuambia kubali Yesu aingie ndani ya maisha yako. Kubali Yesu aingie ndani ya ndoa yako. Kubali Yesu aingie ndani ya jamii yako. Tuko ndani ya mji wa Shibale. Na hii Shibale ina historia kwamba ilikuwa ni town ambayo ilikuwa na uzima tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Imefika mahali mwovu akaingia ndani, akaanza kukula pole pole, akaanza kufunika baraka za watu pole pole, mpaka imefika mahali inaonekana jinsi ilivyo. Lakini leo nimekuambia na nimekuja kukuambia kwamba haijalishi umeishi katika hali ya kung'ang'ana kutafuta fedha kwa sababu ya maisha yako miaka mingapi. Haijalishi wamekuambia kwamba mji huu na maisha yako ndani ya mji huu haiwezi badilika. Leo nimekuja kukuambia kwamba kuna yule anayeingia kwa mji na kubadilisha. Kuna yule Alibadilisha. Vipofu wanaona, viziwi wanafunguliwa, biashara zinainuliwa tena, uzima unaingia tena, ushindi unaingia tena. Pigia Yesu makofi. Ingia! Alibadilisha historia hiyo. Haijalishi unanisikia kutoka wapi, sauti hii inafika mbali. Wewe ambaye uko ndani ya nyumba na unanisikiza, nimesema haijalishi unanisikizia kutoka wapi. Wewe ambaye uko ndani ya nyumba, at the comfort of your sofa set, wewe ndio ninaongea na wewe pia jioni ya leo, kwamba ujumbe huu pia ni wako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa kwamba huonekani hapa, lakini Baba wa mbingu anakuona. Yesu anakuona. Ameona vile umehangaika, ameona vile umeng'ang'ana, ameona vile unateseka, lakini leo amekuja kwa sababu yako. Amekuja kubadilisha jina lako, amekuja kukupa jina mpya, amekuja kuinua maisha yako, amekuja kubadilisha hali yako, amekuja kupatia uwezo mpya. Piga Yesu makofi. Jirani yako, angalia jirani yako, nauliza jirani yako, ni kizingiti gani, ni kizuizi gani kimesimama mbele ya maisha yako? Zuia, hawezi kupata utimilifu wa Baba ndani ya maisha yako. Most of us tunaishi maisha ambayo sio yetu, kwa sababu babu alikuwa mlevi chakari, ulevi ilikuwa imemfunga. Haimaanishi kwamba tunapozaliwa kutoka kwa kile kizazi lazima pia nasi watoto wetu wawe walevi chakari. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye ninaongea na wewe ambaye watoto wako wamekuwa walevi chakari. Hao ndio watu ninaongelea ambao wako kama yule mzee wa miaka 38 akiwa amekaa kwenye godoro. Umejaribu rehabilitation, imekataa. Umejaribu guiding and counseling, imekataa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka umefika mahali unaona hii ndio hali ya watoto wangu, hii ndio hali ya maisha ya watoto wangu. Leo nimekuja kukupa tumaini kwamba kuna Yesu, kwamba kuna Yesu, kwamba kuna Yesu, kwamba kuna Yesu. Anapoingia ndani ya hao watoto, hiyo pombe anaikemea. Anapoingia ndani ya hiyo hali yako, anang'oa kila hali ambayo inakutatiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Uko kando, songa hapo karibu. Kwamba mwisho wa mwanadamu, mwisho wa shida za mwanadamu ndio mwanzo wa udhihirisho wa utukufu wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vizuizi, hivyo vizingiti ambavyo vimekuwa kwako kwa miaka na mikaka, leo hii ndio mwisho wake. Jioni ya leo ndio mwisho wake. Jioni ya leo unaondoka mahali hapa ukiwa huru. Unaondoka mahali hapa ukiwa umefunguliwa. Unaondoka mahali hapa ukiwa una uhuru wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna Yesu anayewezesha hayo yote. Maana kuna Yesu ambaye anafungua. Maana kuna Yesu ambaye anabariki. Maana kuna Yesu ambaye anapigana na hivyo vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji wanapoenda kuimba, nimesema tu tusonge mbele. Songeni mbele.
Songa, songa, ingia mpaka.
Waimbaji.
Wanapoenda kuimba, tafakari ndani ya moyo wako, tafakari ndani ya maisha yako, angalia kwenyu, ni nini hicho ambacho kimekufanya wewe hauwezi songa? Uliambiwa kwamba kuna kitu ilifanyika mahali pale kwenyu, na hicho kitu kimesababisha hauwezi songa mbele. Hicho kitu kimesababisha unapozaa watoto, watoto wanakufa. Hicho kitu kimesababisha kwamba watoto wako, licha kwamba una watoto, lakini hawaoni matunda ya watoto. Watoto hawana baraka mikononi mwao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio ninaongea na wewe jioni ya leo. Wewe ninaongea na wewe jioni ya leo.
Ni kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu? Nani kama wewe Bwana,
Nimesema tafakari.
Kama wewe
Mahali hapa leo hii, mahali hapa leo hii ndio vizingiti hivyo vinaondolewa,
nani kama wewe Bwana, nani kama
ndio vizuizi hivyo vinatoka.
Yake. Ninataka niombe na watu wawili, watu ambao wanaona kwamba ujumbe umekuwa ni ujumbe wangu, ujumbe umekuwa ni wa familia yangu, ujumbe umekuwa ni wangu mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali hapa na haujaokoka, uko mahali hapa na haujaombewa sala ya toba. Wewe ndio mtu wa kwanza ambaye ni wa manufaa kabisa katika kazi ya Baba ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali hapa na haujapokea Yesu, inua mkono juu. Huo ndio ufunguo wa kwanza ambao tunaongelea katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali hapa, usiangalie jirani yako, nataka uniangalie mimi. Uko mahali hapa na hujapokea Kristo, hujaombewa sala ya toba, inua tu mkono mahali ulipo. Wewe ni mtu wa maana katika ufalme wa mbingu. Wewe ni mtu wa maana jioni ya leo katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa pili ambaye naenda kuomba naye jioni ya leo, moyo wako unakuambia kwamba vizingiti vimekuwa vingi ndani ya ndoa yangu, vizuizi vimekuwa vingi ndani ya watoto wangu, vizuizi vimekuwa vingi ndani ya kazi yangu ya Kaisari, vizuizi vimekuwa vingi kwa mume wangu, kwamba kuna siku tumekaa tukapanga na ikapangika kati yangu na mzee. Hiko ni kizuizi, hiko ni kizingiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye you have that conviction in your heart, unaona kwamba mahali ambapo nimefika nahitaji huyu Yesu, nahitaji Yesu anifungue, nahitaji Yesu anibadilishe, nahitaji Yesu anikomboe, nahitaji Yesu abadilishe maisha yangu. Hii maisha ambayo ninaishi ya vibarua ambavyo havipatikani sio maisha yako. Wewe ndio mtu nataka kuomba na wewe. Songa tu mbele. Wewe unayetaka maombi, songa tu mbele.
Hapo tu.
Taka maombi kwa imani ambayo uko nayo. Nimesema tu songa tu mbele. Mizigo ya wanaume wamama ndio hubeba sana, na wanapobeba ile mizigo ya ile maboma, hiyo mizigo inakuja inakuwa vizingiti, inakuja inakuwa vizuizi. By the time unagundua kwamba hii ndio kitu ambacho kimekuwa kinazuia watoto wangu kufunguliwa, ni miaka 38 ambayo tumefundishwa leo hii, ambaye Bwana amenena pamoja nasi jioni ya leo. Wewe ndio ninanena pamoja nawe. Inaweza kuwa hauelewi kwamba kuna vizingiti vimesimama mbele. Inaweza kuwa kwamba hujielewi kwamba maisha ambayo unaishi sio maisha yako, kwamba kila chenye unajaribu na matokeo inakuwa vile vile, mpaka imefika mahali unasema huwa inakuwa vile, mimi nikijaribu chochote matokeo ni vile vile. Hivyo ndio vizingiti ninaongelea. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele, maana mahali hapa kuna Yesu, maana mahali hapa kuna ushindi, maana mahali hapa kuna kufunguliwa, maana mahali hapa Baba ana mpango na wewe. Baba amekuja kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposimama mahali hapo, enda tu mbele za Bwana. Waimbaji.
Hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, Yesu, unaweza,
Inua mkono tuombe. Baba mwenye neema na ufalme, katika jina la Yesu aliye hai. Baba yangu, nakupa shukrani kwa maana wewe ni Bwana.
Baba mwenye neema,
Jina lako libarikiwe, nikaliwa Simba wa Yuda.
Yesu wa Nazareti,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka na uweza Bwana.
Mfalme wa amani,
Baba, angalia tumesikia neno lako Jehova Shama.
Yesu Kristo,
Wewe ni Mungu utendaye mambo yaliyo makubwa.
Baba wa neema,
Miaka 38 Simba wa Yuda ya Bwana. Tukaona ukombozi wako Baba.
Mfalme wa amani,
Mahali hapa kuna wana wako Jehova.
oh Yesu Kristo,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka.
Baba wa majeshi,
Neno lako limeongea kuhusu vizuizi.
Bwana
Baba, kuna vizuizi ndani ya maisha yao.
Yesu Kristo, Bwana mwenye neema, Yesu wa Nazareti,
Kuna katika ndoa zao. Kuna vizuizi Baba katika maisha yao. Wewe ni Baba mwenye mamlaka na nguvu Jehova.
oh Baba, Yesu wa Nazareti,
Ninakualika mahali hapa Yesu. Ninakualika mahali hapa Simba wa Yuda.
oh mfalme wa amani, shuka Yesu,
Baba, unaposhuka wewe ni Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu Baba ndani ya uwanja huu.
Bwana mwenye utukufu, oh Yesu, shuka mwana wa Mungu, shuka Yesu Kristo, shuka Baba mwenye neema,
Ninaomba shuka sasa. Baba ndani ya uwanja huu. Ninaomba Roho shuka. Ninaomba Roho shuka.
Baba mwenye neema,
Ninaomba Roho shuka.
shuka Yesu wa Nazareti, Mfalme,
Wewe ni Baba mwenye mamlaka. Baba, wana wako ndio hawa.
oh Yesu Kristo,
Wengi wamefungwa na mapepo, wengi wamefungwa na magonjwa, wengi wamefungwa na ukoo, wengine hata zimewaandama.
majeshi, oh Baba,
Baba, leo ni siku yao. Wewe ni Baba mwenye mamlaka.
mfalme wa amani, Bwana wa majeshi, tembea Roho, tembea Baba, tembea
Ninaomba Roho wa Bwana, tembea kati yao, tembea kati yao, tembea kati yao, tembea ndani ya uwanja huu.
Yesu, mfalme mwenye neema, Yesu wa Nazareti, Baba mwenye utukufu, fungua Yesu,
Baba, wewe ni Bwana, Simba wa Yuda, unaposhuka Baba yangu, fungua mtu aliyo mahali hapa, fungua mtu Simba wa Yuda. Kuna vizuizi mbele yao, imezuia baraka zao, imezuia ndoa zao, imezuia mafanikio yao, imezuia masomo yao, imezuia kazi yao.
fungua Yesu, Bwana wa majeshi, Yesu, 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 jina la Yesu, Bwana wa majeshi, shuka Baba yangu, Yesu Kristo, shuka Yesu, shuka Baba yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, Baba mwenye neema, mfalme wa amani, Yesu, bomoa kwa jina la Yesu,
Ninaomba Roho mwenyewe shuka, ninaomba Roho mwenyewe shuka, mwenyewe shuka, ondoa vizuizi sasa, ondoa vizuizi sasa, ondoa vizuizi sasa, ondoa vizuizi sasa. Simba wa Yuda, wewe ni Bwana, wewe ni Baba mwenye mamlaka. Yesu, unaposhuka Bwana, bomoa misingi za mapepo, bomoa misingi za wachawi, bomoa misingi vyote. Roho unaposhuka, wewe ni moto ule. Achilia moto sasa, achilia moto sasa, achilia moto sasa, achilia moto Bwana, achilia moto Yesu.
ya Baba, ya Bwana wa majeshi, ya Roho wa Baba, ya Yesu,
Simba wa Yuda, wewe ni Bwana.
mfalme mwenye neema,
Kamata kila nguvu za mapepo, kamata kila aina ya vizuizi vyote, kamata nguvu za wachawi na waganga, kila madai yote ya ukoo, kila vifungo vilivyowafunga, kila vizuizi maishani mwao, ninaomba Roho kamata hiyo mapepo, teka mateka hiyo majini, Roho kamata nguvu za wachawi, Roho kamata hiyo magonjwa, Roho kamata, ninaomba Roho kamata, ninaomba Roho kamata.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, oh Yesu, mateka yote, kamata mateka Yesu, kamata kwa jina la Yesu, kamata kwa damu ya Yesu, kamata kwa jina la Yesu, kamata kwa jina la Yesu, kamata kwa damu ya Yesu, kamata yote Baba, Roho wa Baba, Mfalme, Yesu Kristo, fungua Baba, Yesu, fungua Roho kwa jina la Yesu, kwa Yesu, Bwana
Simba wa Yuda, wewe ni Baba, unaposhuka fungua watu, unaposhuka fungua watu waliofungwa, Roho fungua walio wagonjwa. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba.
Yesu anasema,
Unaposhuka achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji.
Bwana Baba, achilia Yesu, achilia Baba,
Simba wa Yuda, wewe ni Bwana.
mfalme wa amani,
Ninateka nyara kila nguvu za giza, ninateka nyara kila nguvu za mapepo, kila vizuizi vilivyo mbele yao.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
Mtu anapotaka kubarikiwa, vizuizi vinatokea.
Yesu, mfalme wa amani,
Mtu anapotaka kuendelea, vizuizi vinatokea.
oh Yesu, Bwana,
Hata ndani ya ndoa vizuizi vinatokea.
Bwana wa majeshi, kamata kwa jina la Yesu, kamata Yesu, kamata kwa jina la Yesu, kamata kwa damu ya Yesu,
Kamata hiyo mapepo, kamata hiyo vizuizi, kamata hiyo vizuizi sasa. Kila nguvu za giza kamata, mapepo yote, roho Ubarikiwe na kuinuliwa. Mapenzi yako hapa inapotendeka. Basi utukufu ikurudie. Asante maana umetenda. Kwa jina la Yesu nami nakuomba.
Asante Yesu. Kwa hivyo nataka nikaribishe waimbaji, karibu, karibu, karibu hapa juu, karibu hapa juu.